Licha ya kwamba klabu ya soka ya Yanga ambayo imefanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0, lakini hiyo haijatosha. Yanga wametangaza rasmi ama wametoa taarifa rasmi ya kuamua kuweza kufukuza ama kuweza kuachana naye kocha Zlatko Krmpotić ambaye alikuwa ni kocha wa kikosi cha Yanga. Yaani kwa kifupi ni kwamba wameamua kuweza kusitisha mkataba na kocha huyo mara baada tu ya muda wa masaa kadhaa hivi baada ya Yanga kuweza kumaliza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambao wamefanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya wagosi wa Kaya wanaozungumzia Coastal Union kutokea pale jijini Tanga. Taarifa iko hivi, naisoma kama ambavyo imeandikwa kupitia kwenye ukurasa rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Yanga Sports Club. Taarifa kwa umma, uongozi wa klabu ya Yanga unapenda kuwataarifu mashabiki wa penzi na wanachama wa Yanga pamoja na wadau kuwa klabu imefikia makubaliano na mwalimu Zlatko Krmpotić ya kusitisha mkataba wake mara moja. Klabu, sikiliza vizuri, imeridhia ama imefikia makubaliano na mwalimu Zlatko Krmpotić ya kusitisha mkataba wake mara moja. Klabu inapenda kumtakia Zlatko Krmpotić kila laheri katika shughuli zake kwingineko. Taarifa hii imetolewa na wakili Simon Patrick ambaye ni huyu ni mtu ambaye anakaimu nafasi ya katibu mkuu wa klabu ya soka ya Yanga. Yaani muda mchache ambao umepita imetoka hiyo taarifa, kwa hiyo ichukue kwamba rasmi tuseme kwamba Yanga wamemfukuza kocha Zlatko Krmpotić licha ya matokeo mazuri ambayo wameendelea kuweza kuyapata ama waliweza kuweza kuyapata. Lakini unafahamu hili vuguvugu lilikuwepo likiendelea chini kwa chini kuhusiana na kocha Zlatko. Hata baadhi ya wadau wa masuala ya kimichezo walikuwa wakijaribu kuweza kujadili kuhusiana na kocha huyo wa Yanga. Yapi maoni yako? Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe, lakini weza kusikiliza baadhi ya wadau wa masuala ya michezo kwa namna ambavyo siku chache hivi zimepita walikuwa wakijadili kuhusiana na mwenendo wa kocha, lakini pia kikosi ambacho anacho, na baadhi yao wakawa wanasema kwamba kwa aina ya kikosi Yanga walichonacho wanashangaa kuona mpaka hivi sasa kikosi hicho kilikuwa bado hakijatengeneza muunganiko, na baadhi wakathubutu kusema kwamba kocha aondoke, lakini sasa ni rasmi kocha ameondoka ndani ya kikosi cha Yanga.
Wakisema kocha amekalia kutikavu, wako sahihi kabisa. Kocha ameshindwa kuiunganisha timu. Timu msimu huu imesajiliwa na wachezaji wazuri sana, lakini mwalimu ameshindwa kuiunganisha timu. Sasa naweza nikasema hata kama wakisema wamuondoe hata leo, wako sahihi kabisa.
Lakini wewe unadhani muda unatosha kumhukumu mwalimu kwamba ameshindwa kuiunganisha timu?
Mwalimu kama yule anapotoka kule nje kuja hapa lazima aiunganishe timu kutokana na wachezaji aliowakuta. Lakini leo Yanga inacheza mechi ya ngapi? Haionekani kabisa, yani inacheza yani kwa kiwango kilichokuwa tunatarajia. Sasa wampe muda mpaka lini?
Kwa hiyo na wewe unabariki kabisa maamuzi pengine ya kuachana na mwalimu huyu?
Mimi yani kwa 100% ni kama uwezekano wa kuachana naye waachane naye, maanake ameshindwa kuiunganisha timu. Yanga safari hii ni vizuri sana, kila ameshindwa kuiunganisha timu icheze mpira ipate matokeo mazuri.
Huyu ni Bakari Malima Jembe Ulaya akitoa maoni yake akisema mwalimu ameshindwa mpaka sasa kuiunganisha timu, chemistry. Edo Kumwembe, mchambuzi wetu wa zamu, lakini ukiwa na George Jobu, nyinyi mnasemaje?
Kabla hujaanza kuongea hapo, Chamazi 1-0.
Nani anaongoza?
Mukoko Tonombe.
Kashaweka katika kamba.
Yeah.
Ndio, sasa twende sasa tuyaweke sebuleni haya mengine.
Midfielder huyo
Kona kutoka kwa Carlinhos.
ni kona.
Kama kawaida, Carlinhos yeye ameshamimina kona, mtu kaingia nayo katika kamba.
Yaani hatari za Yanga zinasababishwa na set pieces tu za Carlinhos, si timu kwenda mbele kumfuata mshambuliaji.
Kwamba inatengeneza mashambulizi.
Ehe, na hapo unaweza ukaona, unajua kuna wakati Maulidi unakaa unaona kuna kitu kinatengenezwa kitakuja muda sio mrefu kitakaa vizuri. Lakini kwa Yanga ukienda kila siku unakuta wanacheza the same style ya mipira mirefu.
Na wenyewe walisajili timu ambayo wachezaji mmoja mmoja wana uwezo na modern football Europe na hapa. Sasa hivi mpira umebadilika sana, watu wanapenda kucheza mpira kuanzia chini, kuanzia nyuma. Hata kama mbele una mshambuliaji mmoja ambaye ni mrefu kama Sapong, tumeshabadilisha ile mipira Casting Janka, sijui kumpiga mpira mmoja mrefu mbele. Inawezekana walomleta kocha wakawa wanamuondoa kwa kigezo cha kwamba timu inashindwa kucheza chini chini, kuanzia nyuma, pasi nyingi, kwa aina ya wachezaji waliowasajili au kwa aina mpira wanaotamani au kwa mpira wanaoona kwa majirani zao Simba na Azam. Kwa hiyo wao kwa vigezo vyao, kwa umimi wanaweza wakawa wako sahihi kama wanaangalia timu kwa mtazamo huo. Na ushindi wa Yanga umekuwa mgumu, wameshinda hizi mechi lakini umekuwa mgumu. Kocha aonyeshi ni kitu gani ambacho anakitaka kutoka kwa wachezaji, na wachezaji wanaweza wakaonekana flop wakati wana uwezo wa kucheza mpira. Wote waliosajiliwa kina Yasini, kina Kibwana, katika timu walizotoka, kwa mfano wao wa nyumbani, wa nje labda tukuona sana, walikuwa wana sifa tofauti na ambazo wanazo Yanga sasa hivi. Kama Shomari alikuwa ni mtu wa kwenda kupanda mbele, piga cross, kuingia, sasa hivi anapiga long balls. Yasini anapiga long balls au kumtafuta Sarpong. Ama Mwamnyeto anajulikana kwa kujua kucheza mpira, anapiga long balls. Kwa hiyo na unaweza kuona, na ndio maana aina ya mabao sijashangazwa alichosema Jobu. Ndio mabao hayo hayo. Kona Lamine Moro afunge,
Ambaye
Labda
kona Lamine kufunga mara mbili, Mukoko hapo anafunga, midfielders strikers hawapati huduma kabisa kabisa kabisa.
ndio, labda mwalimu hajajua namna ya kupanga kikosi pengine.
Hapana, Yanga na wachezaji wazuri hata wanaokaa benchi. Kupanga kikosi ni kitu kimoja, kutaka timu icheze vipi ni kitu kingine. Kwa hiyo tatizo la Yanga aliko kwenye nani hayupo kwenye first 11. Unaweza ukalaumu wachezaji wachache sana labda hawajaanza. Labda unaweza kusafaridi kwa nini hajaanza, au ukasema kwa nini Haruna hajaanza. Lakini hata wanaoanza kwa nafasi zao si wachezaji wa daraja la chini, ni wachezaji wazuri.
Job, ni maamuzi sahihi kama yatafanywa na wananchi ya kuachana naye, maana wengine wanaweza wakaona kama ni mapema, pengine at least basi angepewa muda kidogo.
Of course, kwa mapema bado naweza kuzungumza ni mapema kwa maana ya kwamba michezo ya ligi, ukiangalia idadi ya michezo ya ligi mpaka sasa hivi ni michezo minne. Kwa hapo kwa mantiki hiyo unaweza kuzungumza mapema. Lakini kwa mantiki ya kutizama mbali, ya kuona mbali namna gani timu inacheza, ina perform mpaka sasa, sidhani kama kuna shabiki wa Yanga ukimfuata sasa hivi akakwambia anaridhishwa na performance ya timu. Kikubwa ushindi imekuwa. Kikubwa ushindi, na hata wao wanachokifurahia zaidi ni ile game yao ya mwanzo waliokuwa wamecheza. Lakini kabla ya hapo nilizungumza wakati ule wanatafuta kocha. Nilisema natamani Yanga ipate mwalimu ambaye ndo anakuja katika soka, maana yake umri wake bado unamruhusu, kwa maana ya kwamba bado kijana, kwa maana ya kwamba atakuwa ana falsafa za mpira wa sasa hivi, mpira wa sasa. Ukiangalia umri wa coach Zlatko sio coach wa sasa. Ana experience kwa sababu amefanya kazi kwa muda mrefu, lakini sidhani kama ana catch up na modern football. Unahitaji mwalimu ambaye ndo sasa hivi katoka kwenye mafunzo yake, anajua modern football inaendaje. Kwa hiyo kutokea hapo tungeona mpira wa chini, tungeona mpira ambao mashabiki wanataka kuuona na wanayanga wote wanataka kuuona. Lakini unavyochukua coach mwenye experience ya muda mrefu kama Zlatko ambaye kaanza kufundisha tangia muda mrefu, tegemea kukipata kile unachokipata, unless otherwise labda kama vision ya uongozi wa club ilikuwa ni kupata coach ambaye ataleta matokeo pasi na kuwa na mpira wa kuvutia, hapo nitaweza kuelewa. Lakini kama objective ilikuwa ni kupata mpira wa kuvutia na timu itakayocheza mpira wa sasa, it was a wrong choice.
Mauli,
Yeah.
tuwasikize wadau pia na wao.
Ndio, wadau wana nafasi pia ya kutuambia kupitia kurasa zetu za Instagram, lakini vile vile kupitia nambari yetu ya studioni hapa 07 43889000 na 0764889000.
0.
Ndio
Halo kwenye line.
Halo?
Habari za wakati huu, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Kwanza kabisa naitwa Jeni Mwamsojo, napiga simu kutoka 97.3.
Mbeya hiyo.
Mbeya hiyo ya
Yaani ukisikia tu mmoa jua Mbeya kabisa.
Mogonile
Ugonile.
Jeni
Olenkafu
Ndinkafu twa Mbombo.
Kiara Ikola.
Basi kabisa.
Mbeya sehemu gani mama?
Uyole.
Kutoka Uyole.
Ndio.
Karibu sana katika mahakama ya michezo. Umesikia taarifa ya kwanza kutoka inawahusu Yanga Afrika
Huyo Yanga bila shaka.
Asante.
wananchi.
Asante. Kwanza kabisa nimefurahi kupata laini.
Ndio.
Cha pili na wao nawapongeza kwa kutuletea redio huko. Yaani nimefurahi kupitiliza. Yaani nimefurahi zaidi ya kufurahi.
Da.
Tupe maoni yako mama.
Cha tatu, maoni yangu mimi nataka kocha tumpe muda kidogo. Ni mapema sana.
Kocha pewe muda.
Ndio tumpe muda kidogo.
Kwa nini nyie Wanyakyusa wengi Yanga?
Be? Sijui.
Haya bwana.
Mbona Wanyakyusa Simba nao wapo? Kama babangu mimi Simba.
Ila Yanga wako wengi zaidi na hata wachezaji wengi Wanyakyusa wamecheza Yanga, wakina Mwalusako, wakina Nsajigwa Shadrack, wakina Aswile,
Kina Kaseko na Msafi.
Kina Mwaikimba.
wakina Mwaikimba.
Wamecheza Yanga hao.
Sijui inatokea tu.
Haya, asante.
Bwana tunakushukuru sana basi tumeichukua hiyo kwamba kocha apewe muda.
Ndio kocha apewe muda kidogo.
Bana shukrani kutoka 97.3 Mbeya, the Green City.
Kabisa yani leo nataka nimsalimie George Ambangile, nasi ndo kashawishi sana wewe.
Kashawishi. Kesho utamsikia katika Sports Arena asubuhi hapa.
Kuipata laini ndo mtihani. Kama nitaipata nitamsikia, kama nitaikosa basi laini ndo tatizo.
Haya basi, labda leo. Asante sana. Asante.
Wape salamu.